Nitakuja na digital, twende hadi Titanic, takuja na mama bendera safari. Nataka niseme kitu moja. Mkare, wherever you are, bro, God bless you. Ulikaa chini ukasema Pday amenipigia, lazima niheshimu, na ukafanya mambo ndugu yangu. Mungu akubariki bro, wherever you are. Amani Mkare.
Kulikuwa na kizaazaa kwenye tamasha la Kilifi Love Comedy. Hii ni baada ya msanii Pday Hurricane alipokuwa akitoa shukran kwa viongozi waliochangia kufanyika kwa tamasha hilo. Miongoni mwa watu Pday aliyowataja ni Amani Mkare anayesifika kuwa ni mgombea kiti cha uwakilishi wadi cha Gongoni. Pia Mama Bendera anayewania ubunge Kilifi Kaskazini pia.
Alafu kuna mtu mwingine wa muhimu sana, wa muhimu sana. Wamama hai! Ah, sijasikia. Wamama hai! Mama ambaye ametushikilia sisi tukiwa hatujajulikana mpaka tukajulikana. Amesimama na sisi wakati kila mtu anakimbia. Ah, mnaharibu bana. Mama njoo kidogo tafadhali, njoo kidogo. Amilo, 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 Nyako, Galtoto. Listi ni ndefu lakini nitataja.
Akawataja vijana kama Senior Nyundo na Mulei yule msee. Pia Pday hakuachia pale, ila alionekana kujipata pabaya pale alipomtaja wakili George Kithi kama gavana anayeingia kwenye serikali ya kaunti ya Kilifi. Baadhi ya mashabiki walionekana kukerwa na maneno ya Pday, nao wakaanza kulitaja jina la Mama Aisha Jumwa. Hili lilimpelekea Pday kukatiza hotuba yake kabla ya kuendelea. Niite Thoya Mwamure Nyundo na hii.